Mikono yako juu juu kabisa, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ile roho kutokufanikiwa iniachie damu ya Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ile roho ya kutokufanikiwa iniachie kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, leo tarehe 14 ninaweka mpaka kwa kila shida iliyokamata maisha yangu iniondoke kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu,
Sema kila tatizo lililokamata maisha yangu liondoke kwa jina la Yesu. Piga na makofi ya juu mengi kabisa. Sababu inayofanya Mungu akufanikishe.
Yes. Yes.
Kila mtu anayefanikiwa lazima nyuma yake kuwa na madhabahu.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kila mtu anayefanikiwa lazima nyuma yake kuwe na madhabahu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Hakuna anayeweza kufanikiwa bila nyuma yake kuwa na madhabahu.
Ndio. Yes.
Hakuna anayeweza kufanikiwa bila nyuma yake kuwa na nini?
Ndio. Na madhabahu.
Na madhabahu.
Yes.
Yeyote anayefanikiwa, iwe amefanikiwa kwa njia halali, madhabahu ya Mungu ipo nyuma yake.
Ndio. Hey. Ipo.
Akifanikiwa kwa njia haramu, waganga wa kienyeji wako nyuma yake.
Ndio. Wapo.
Makafara leo yanavunjika hapa kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Kuna watu hawakustahili kuwa maskini, wameibiwa nyota zao, wanafanikiwa wengine, wao hawafanikiwi.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Yes.
Kuna watu wanapitia hali ngumu, hawakutakiwa kuishi vile.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Mtu alienda kwa mganga wa kienyeji akanunua nyota za ndani ya familia, anafanikiwa yeye, wenzake wanafeli.
Ndio. Yes. Oh my Lord.
Kuna watu biashara zao zinafeli, sio kwamba ni mvivu, sio kwamba hana ubunifu, sio kwamba hana akili, ameibiwa nyota ya biashara.
Yes. Ndio. Hapana. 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 Kabisa.
Yupo anayefanikiwa, yeye anafeli.
Ndio. Oh my Lord.
Kuna mabinti wanashindwa kuolewa, sio kwamba sio wazuri, ni wazuri sana, sio kwamba ni wachafu, ni wasafi sana, sio kwamba hawajilembi, wanajilemba sana, lakini kuna binti alienda kwa mganga akanyang'anya nyota yako ya ndoa, ameolewa yeye, wewe umebaki nyumbani.
Ndio. Hey. Hapana. Ni wazuri. Hapana. Sana. Hapana. Wanajiremba. Ndio. Yes. Oh my Lord.
Leo anakurejeshea kwa jina la Yesu. Haujanielewa? Leo inarejea kwa jina la Yesu. Kila nyota iliyoibiwa, kila nyota iliyoibiwa leo naivuta, nenda kafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Anapokea.
Ya aliyefanikiwa kupitia mikono yako leo vya kwake vinakurejea wewe.
Ndio.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Kila anayefanikiwa nyuma yake kuna madhabahu.
Ndio. Yapo.
Hii madhabahu inaweza ikaiba baraka za mtu mwingine ukapewa wewe.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Tuendelee, sema amina.
Amen.
Nimesema kila mtu anayefanikiwa lazima nyuma yake kuwe na madhabahu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hakuna anayeweza kufanikiwa bila kuwepo madhabahu.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Sema amina.
Amen.
Kuna aina mbili ya madhabahu.
Amen.
Zipo aina nyingi sana, lakini nimezigawa kwenye makundi mawili.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Nimezigawa madhabahu kwenye makundi mangapi?
Mawili.
Kuna madhabahu ya nuru ambayo ni madhabahu ya Mungu aliye hai, na kuna madhabahu ya giza inayoongozwa na shetani.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa.
Kwenye madhabahu ya giza kuna madhabahu ya waganga, washirikina, mizimu, waganga wa kienyeji, viko pale.
Ndio. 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 Pale vyote.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Lakini mimi nimezigawa kwenye madhabahu za aina ngapi?
Mbili. Yes.
Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya nuru.
Ndio. Yes.
Madhabahu ya pili ni madhabahu ya giza.
Ndio. Yes.
Kwenye madhabahu ya giza kunaongozwa na kafara, kudhulumu haki ya watu wengine, kudhulumu haki ya watu wengine.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Mtu biashara haiendi, anaenda kwa mganga.
Ndio. Ehe.
Mganga anamwambia chukua hili nazi, lina kichwa kama ni kubwa kama kichwa chake, nenda kalipasue njia panda.
Yes. Ehe. Yes.
Anapoenda pale njia panda, anaiba nyota za mtu anayetokea huku, anayetokea huku, anayetokea huku, na anayetokea huku anaziba ili akafanikiwe.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Kabisa. Oh my Lord.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, yeyote aliyefanikiwa kupitia nyota zangu, ibada ya leo, zile nyota zangu zinawaka moto, zinafanya fujo, pale alipozishikilia ile mikono ya kichawi inawaka moto, waziachie nyota zangu.
Bwana Yesu, yeyote aliyefanikiwa kupitia nyota zangu, zile nyota zangu zinawaka moto, zinafanya pale alipozishikilia ile mikono ya kichawi inawaka moto, naziachie nyota zangu.
Sema Bwana Yesu, baraka yangu iliyoshikiliwa inatumiwa na watu wabaya.
Bwana Yesu, baraka yangu iliyoshikiliwa inatumiwa na watu wabaya.
Sema leo wanaiachia kwa damu ya Yesu.
Leo naiachia kwa damu ya Yesu.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes, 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 yes.
Amina. Kuna mtu ameanza kunielewa?
Amina.
Kuna mtu ameibiwa nyota ya kushika fedha, anapata pesa nyingi sana, lakini zile pesa hazikai.
Ndio. Ndio. Oh my Lord.
Kuna mtu ameibiwa ubunifu, akili ya maendeleo, anawaza kupekua simu ya mume tu, hawazi kuweka biashara pale nje aingize pesa.
Hey. Yes. Ndio. Yes. Hey. Yes.
Hapo mama lazima wanyamaze kimya.
Imeshaingia, imepenya.
Yaani yeye anawaza kila mume akirudi, mume akienda kuoga ndo anamwekea mume wake maji ya moto ili mume wake akasubiri mpaka yapoe ndo arudi, ili yeye apate kupekua simu.
Eh. Eh. Yes. Yes.
Utakufa pressure.
Kabisa.
Hizo pressure za kujitakia sio nzuri.
Sio nzuri wewe.
Ndoa hailindwi kwa kupekua message.
Kabisa.
Na mume akijua unapekua message, anaweza akatoka nazo, alafu akafika kwenye geti, kabla ya kugonga geti akafuta kwanza message zote, akakuachia tafadhali nipigie, ama salio lako halitoshi.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alafu anatoa na password, anakuja mwamba.
Yes. Mm.
Akifika anakuwekea simu pale, kwa sababu anajua kilolo chako kipo kwenye simu, na wewe ndo akienda kuoga,
Yes. Kabisa. Eh. Wamama, mbona makofi ni madogo, limewaingia au nini? Yes.
ukiangalia message ukikuta hamna, unasikia hawajaniibie, ngosha wangu yuko salama.
Ehe. Moyo kaenda mbio hapo sasa.
Unajuaje kama ngosha wako yuko salama?
Yes.
Sema tena mimi.
Amina kubwa
Ndoa inalindwa kwa maombi tu.
kabisa.
Wivu utakuua. Ndio maana unapauka kwa sababu ya wivu.
Yes.
Acha wivu na Mungu akubariki.
Acha. Yes.
Ndio maana una nini? Kwa sababu ya nini?
Unapauka ya wivu.
Achana na wivu.
Acha wewe, sindikiza na makofi makubwa kama unaelewa. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Wengi wamejiingiza kwenye madhabahu mbaya bila kujua.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Tamaa ya kufanikiwa haraka.
Ndiyo. Yes.
Kila binadamu chini ya jua ana wakati wake na majira yake ya kufanikiwa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Kitabu cha Mhubiri 3 kinasema kila jambo na wakati wake na majira kwa kila kusudi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ukimwona jirani yako anafanikiwa, haimaanishi wewe unafeli.
Ndiyo. Hapana.
Wakati wako bado.
Bado. Yes.
Sema amina upate kubarikiwa.
Amina.
Hii kutamani mafanikio ya wengine, ndio maana watu wanajiingiza kwa waganga wa kienyeji.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Anaona mwenzake anavaa vizuri, mwenzake anasuka nywele nzuri, anajenga nyumba, anaendesha gari nzuri, na yeye anaanza kutamani.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ukienda nipe siri ya mafanikio, nipe siri ya mafanikio, anakwambia una moyo.
Mm. Mm. Hapo sasa.
Unaambia moyo si uko hapa. Unaruka pu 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 pu.
Yes.
Unajikuta umeingia kwenye maagano ambayo haukustahili kuingia.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Kumbuka duniani kuna watu wa aina mbili.
Ndiyo. Wapo.
Kuna watu ni uzao wa Mungu, hata aende kwa waganga hawezi kufanikiwa, hata aende akatambikiwe, alale makaburini, alale uchi njia panda, hawezi kufanikiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa. Ndiyo. Hey! Ndiyo. Kabisa kabisa.
Baraka zake ni jina la Yesu na damu ya Yesu.
Kabisa.
Akiombewa anabarikiwa Pale Daudi aliposema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Ndiyo. Kabisa. Hey, hey. Ndiyo. Kabisa.
Nisikilize kwa makini.
Amina.
Kuna watu wanaona kama wewe ndio imeisha.
Hey.
Yesu anzisha mwanzo mpya.
Ndiyo.
Nenda kainuke kwa jina la Yesu.
Yes.
Uwezekano wa kubadilika.
Kabisa kabisa.
Kuna watu ni uzao wa Mungu, hata achanjwe chale mpaka sehemu za siri haolewi.
Ndio. Yes. Hey! Kabisa. Yes.
Kuna watu ni uzao wa Mungu, hata akaogeshwa na mabibi waliokomaa mikono, mikono kama ina magaga, afanikiwi.
Hey! Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Kuna watu ni uzao wa Mungu, hata apeleke kuku limejaa lori nzima kwa mganga, hafanikiwi.
Wapo. Hey! Hafanikiwi.
Njoo kwenye jina la Yesu unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Maandiko yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu.
Ndio. Ndio.
Endelea pale mbele. Sitapungukiwa na kitu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kumbe wale uzao wa Mungu anapokuwa na Yesu, baraka zinamjilia.
Ndio. Hey! Zipo.
Baraka zinamjilia.
Zipo.
Ndoa inamtafuta Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Ukiishi kwenye wakati wa Mungu na unamtegemea Mungu, mambo yana flow yenyewe.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hauhitaji kutumia nguvu.
Hapana.
Maandiko yanasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, mengine mtazidishiwa.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Kumbe kwenye wakati wa Mungu ukiangalia biashara unasema Yesu nibarikie biashara yangu, inabarikiwa pale pale.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa. Pale pale.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakuomba uniletee wakati sahihi wenye baraka zangu, niletee yale majira ya baraka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakuomba uniletee wakati sahihi wenye baraka zangu, niletee yale mashina ya baraka. Jina la Yesu wa Nazareti, sindikiza na makofi makubwa kwa Bwana. Yes.
Mwanzo 12:2. Namaliza hivyo.
Mwanzo 12:2 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Ndio. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
na kukubariki.
Nami nitakufanya wewe. Hii ni ahadi ya kwanza ya Mungu.
Amen.
Sikiliza kwa makini.
Ndio.
Ni ahadi ya Mungu anamwahidi mwanadamu.
Yes.
Ibrahimu.
Amen.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Ndio. Yes.
Ukianza kuona kiwango chako cha uchumi kipo chini, shtuka, ingia kwenye maombi, kataa ile hali.
Ndio. Yes.
Amen.
Ahadi ya Mungu anasema neno lake ni kweli
Ndio.
Ndio.
na hakika.
Yes.
Akiahidi Mungu anatimiza.
Kabisa.
Amesema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Ndio. Yes.
Kuna taifa kubwa ambalo halina uchumi mzuri.
Hapana.
Yesu akubariki unanitazama hapa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nifanye kuwa taifa kubwa.
Nifanye
Sema Bwana Yesu, nifanye kumaliza mwaka huu kama taifa kubwa. Ninakataa roho ya umaskini, naikataa roho ya umaskini, naikataa roho ya magonjwa, roho ya ombaomba. Sema toka! Piga na makofi mazuri kabisa. Hapana, hayo makofi na maskini, piga makofi ya matajiri.
Yes.
Inua mikono yako, piga makofi ya juu kabisa.
Yes, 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 yes.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Kabisa.
Kuna watu mizimu ya umaskini inawaachia. Yesu afanye taifa kubwa hapa. Kuna watu roho ya madeni inawaachia. Yesu akufanye taifa kubwa. Kuna watu roho ya ombaomba inawaachia. Yesu akufanye taifa kubwa. Kuna watu roho ya uvivu inamwachia. Pokea neema kwa tajiri kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Pokea.
Yes.
Moja ya vitu vya kupambana Mungu akupe, pambana upate kibali.
Ndio. Kabisa kabisa.
Moja ya vitu vya kuomba Mungu akusaidie, muombe Mungu akupe kibali.
Ndio. Yes.
Kibali ni nguvu ya mpenyo.
Yes.
Upenye uende uwe taifa kubwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Liendelee hilo andiko, lianze afu limalize.
Yes.
Mwanzo 12:2 inasema, nami nitakufanya wewe
Ndio. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, uwe baraka.
kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe na baraka. Amen.
Piga makofi mengi.
Amina.
Yes.
Kuna watu familia nzima iko chini ya kivuli cha umaskini.
Ndio.
Amen.
Yes.
Babu hakujenga, baba yake hakujenga, na yeye ameshindwa kujenga.
Ndio. Ndio. Amen.
Kuna watu wapo kwenye laana ya magonjwa, familia nzima wanaumwa magonjwa yanayofanana, mpaka wamegeuka wanasema ni ugonjwa wetu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Oh my Lord.
Yesu akufanye taifa kubwa.
Amen.
Akutoe pale, akutofautishe na wengine.
Amina.
Nilimwambia Yesu, yeyote anayehudhuria ibada zangu, ninaomba kwa niaba yake, lile shimo la umaskini atoke aende awe tajiri kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Mungu hajawahi kumuumba mtu maskini.
Hapana.
Mungu hajawahi kumuumba mtu maskini.
Kabisa.
Mungu hajawahi kumuumba mtu mgonjwa.
Hapana.
Mungu hajawahi kumuumba mtu mgonjwa.
Hapana.
Mungu hajawahi kumuumba mtu mwenye madeni madeni.
Hapana.
Ndio maana maandiko yanasema hamtakopa.
Yes.
Mtakopesha.
Kabisa.
Mtikise jirani, mwambie sikia hiyo.
Sikia.
Mwambie sikia hiyo.
Sikia.
Ngoja nikusogelee hapa.
Yes.
Na wewe nilindie mlango hapo hapo.
Amen.
Nisikilize kwa makini.
Amina.
Kuna muda
Yes.
inabidi uyatathmini vizuri maisha yako.
Amen.
Alafu utoe hukumu wewe.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kuna muda inabidi ujitathmini.
Amina. Yes.
Hii staili ya maisha ninayoishi inanipendeza?
Amen.
Kuna muda inabidi usimame, uyahukumu yale yanayoendelea kwenye maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema nimewapa amri juu ya pepo wabaya.
Yes.
Mtakanyaga nyoka na nge, hawatawazuru.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unaweza ukasema wewe pepo la umaskini, toka.
Ndio. Yes. Yes.
Likatoka ukatajirika.
Kabisa.
Asili ya pepo la umaskini ni nini?
Amen.
Pepo la umaskini ni roho ya ukame ambayo inakuja, inapukutisha vitu ulivyo navyo, inakuacha peke yako.
Ndio. Yes. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Umaskini ni roho ya ukame.
Ndio.
Roho ya nini?
Ya ukame.
Nichukuliwe tenzi moja aliimba.
Yes.
Uachi ninyauke ona kupe. Kwa nini uachi ninyauke?
Yes. Amen.
Anakunyunyizia maji.
Yes.
Kitabu cha Ezekieli 37.
Ndio.
Siku moja Ezekieli alikuwa amekaa mahali.
Amen.
Maandiko yanasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
Yes.
Naye akanichukua akaniketisha chini.
Amina.
Akanipitisha pande zote.
Yes. Yes.
Mwisho wa siku maandiko yanasema Bwana Mungu akauliza, je, mwanadamu, unaona nini?
Ndio. Yes.
Mwanadamu, unaona nini?
Ndio. Yes.
Ezekieli akasema, naona bonde limejaa mifupa mikavu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Naona bonde limejaa mifupa mikavu.
Ndio. Ndio. Oh my Lord.
Inawezekana Ezekieli aliona bonde na mifupa mikavu.
Ndio.
Wewe ndoa yako ina amani au ni mfupa mkavu?
Yes. Yes.
Wewe uchumi wako unaenda vizuri au ni uchumi ni mifupa mikavu?
Ndio. Hapo. Oh my Lord.
Maisha yako yanaenda vizuri au ni mifupa mikavu?
Hapo. Mikavu. Yes.
Ezekieli akasema naona bonde limejaa mifupa mikavu.
Ndio. Yes.
Ni kama wewe unavyoweza kusema, naiona elimu ya watoto wangu imekuwa ngumu kama mifupa nini?
Ndio. Yes.
Mikavu.
Mikavu.
Naona kazi za mume wangu ni ngumu, hazimpi kipato.
Ndio. Ngumu.
Naona ndoa yangu maelewano hamna, ndoa ngumu kama mifupa mikavu.
Hakuna. Oh my Lord.
Maandiko yanasema Bwana Mungu anamwambia Ezekieli, tabiri juu ya mifupa hii.
Ndio. Yes.
Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana.
Yes. Yes.
Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe.
Ndio. Ni mimi.
Unaweza ukatabiri kitu kikaumbika.
Kabisa kabisa kabisa.
Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe.
Ndio. Ni mimi.
Mama, jifunze kuamka kubariki watoto wako.
Ndio. Yes. Yes.
Nabii wa kuwatengenezea watoto wako maisha mazuri ni wewe.
Ndio. Ni wewe.
Jifunze ukiamka kuweka mikono kichwani kwa watoto wako. Ninakubariki mtoto wangu. Miongoni mwa watu watakaokuwa mkia na kutoa kule.
Ndio. Yes.
Yesu akufanye kuwa kichwa.
Amina.
Kama hautakuwa wa kwanza, hautatoka ndani ya tano bora kwa jina la Yesu.
Yes.
Unamtamkia baraka.
Yes.